Unasema nini wewe?
Mzee.
Wewe unasumbua watu hapa.
Oh, kumbe ndio.
Hii panga unaletea nani?
Ah ah. Si ati
Unajua nyinyi vijana mnakuanga hamnanga adabu.
Ai. Sasa yani
Wewe hii pesa ya Illuminati ndio unanikujia hapa unapanga.
Sasa wewe na unaishi kwa nyumba ya nani?
Sijalipa nyumba.
Unaishi kwa Ah ah.
Angalia hapo kwa kitabu kama sijakulipa.
Wacha kwa nione.
Wewe kijana wewe.
Oh, ah, sorry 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 sorry.
Kijana wewe.
Pole mzee. Lakini uniongelesha vizuri ba. Uniongelesha vizuri.
Wewe unakuja na panga. Mimi naona umebeba panga.
Wewe unajua mzee. Ai zuru. Kama unguo umelipa wale.
Mimi nitakuja na bunduki.
Ungeama leo, ungeama leo.
Pesa ya Illuminati, pesa ya Illuminati ndio.
Ungeama leo. Umekaa na VRS alafu ai wewe.
Wewe, wewe.
Wewe mzee wewe. Wewe acha. Huyu jamaa huyu. Ah, pole pole na
Wewe enda huko.
Hii mzee sasa anagombanisha nani? Hii mzee anagombanisha nani? Ndio mzee anaweza mwambia hapa hivi.
Wewe kuja hapa unajua mzee hapa. Kuja hapa.
Wewe na nini?
Hii yangu imefunga nini? Si nimefunga, nimelipa nyumba bwana.
Ah, wewe.
Nimelipa nyumba wewe bwana.
Sasa ai wewe ngoja wewe. Ngoja. Vijana ni siku hizi bangi ile yenye mnavuta ni gani wewe?
Pesa yangu, pesa yangu, pesa yangu, pesa yangu, pesa yangu.
Ndio siku hizi mnavuta bangi mbaya sana.
Pesa yangu.
Sasa unakuja na kitu.
Hii nyumba nimelipa. Angalia kwa kitabu.
Hapana, umelipa wapi?
Nilipa lini? Niko na siku 3 nilikuwa nimelipa.
Umelipa wapi? Ati siku 3 na uko na VRS. Umelipa siku 3 sitakataa. Lakini wewe nakudai shilingi 15,000.
Angalia kitabu, angalia kitabu.
15 ndio hiyo.
Ndio message hapa, ndio message.
Ndio message hii hapa umelipa na hiyo VRS utalipa lini? Utalipa nini?
Ndio hii ni message.
Ngoja, utalipa nini? Usifikirie unajua vijana ya siku hizi wewe huwezi ishi kwa nyumba ya mtu na unaongelesha.
Mzee anakuja nimelipa rent bwana.
Sasa hapa siwezi fungua, utavaa nini?
Sasa unajua usipofungua hapa nitapata wapi pesa ya kulipa rent?
Utavaa nini? Sasa mie sitaki kujua. Wewe huwezi, juzi ulikuwa umelewa. Ulikuwa umelewa juzi. Si ndio? Nikakuita ukaniongelesha vibaya ukasema nikitaka nifunge hapa ni kwangu, unasikia? Huwezi ishi kwangu.
Ah, mzee fungua nyumba bwana.
Ai wewe acha. Ai wewe acha wewe.
Fungua nyumba wewe mzee.
Ah, wewe acha kwa ngoja.
Wewe mzee fungua nyumba wewe.
Fanya hivi wewe. Tulia kwanza, wacha kwanza yako ikae pending. Niende kwa nikutane na wewe mwenye hapa.
Wewe mzee, wewe tuzoeane hapo wewe mzee.
Wewe. Acha kwanza nione hii jamaa hapa.
Eh, kuja nini? Karibu customer.
Wewe si nilikupatia notice.
Eh, ya kweli.
Nilikupatia notice juzi wewe, nikakwambia usifungue hapo uko na deni. Sasa hii umelewa, alafu na unakuja kufungua bucha. Nani alikupea ruhusa na alikupea warning?
Hapa hii biashara yangu.
Ati ni biashara yako? Ni biashara yako sasa wewe unakuja kupata hapa ndani profit, mimi nipate loss, si ndio?
Hii biashara yangu. Mimi nakwambia usiniletee.
Si ati nisikuletee.
Usiniletee.
Unasikia mzee? Yaani wewe hakuna huwezi leta hapa hivi shida mzee.
Umekuja na panga.
Wacha nikwambie. Nimekuja leo kufunga, unatoka hapa na nyama yako uende nayo. Wala isikudanganye.
Mimi nakwambia kama hapa ni kwako, beba enda wapi?
Hapa ni kwa wewe toka hapo wewe. Huyu jamaa wewe. Wewe kwanza wewe lazima wewe.
Mimi nakwambia nakufinya. Nakufinya. Nakufinya nakufinya ya kwako.
Eh, wewe nini wewe?
Wewe unafaa kuja wewe.
Ngoja.
Anakuja kunitishia kwa pesa yangu.
Wewe, ngoja bwana, ngoja. Shida iko wapi?
Analetea shida nini wewe?
Mimi pesa yangu.
Wewe, nini pesa ngoja.
Nini? Nini? Wewe toa pesa kwanza.
Amekuja na panga kunitishia.
Nani amekuja na hii?
Eh.
Eh, wacha yako.
Ngoja.
Jamani, jamaa kulikata.
Ngoja bwana, ngoja.
Wewe
Uja mimi nakatakata hii jamaa huyu.
Ngoja. Wacha.
Pesa hajanilipa.
Pana pesa iitisha na panga.
Eh, sasa hivi vijana sasa unaona mpaka tena leo.
huyu jamaa analetea shida kwa biashara yangu.
Unafuata sheria.
Sheria gani?
Kama mtu amekunyang'anya unakuja na askari ama unaenda kwa wazee.
Hakuna hii mtu mimi nakukata kata hii.
Huyu biashara
Wewe sisi kwangu na unaleta
Tena unaona
na
shida.
huyu mtu ni mlevi.
panga.
Hakuna ulevi.
Unaona?
Na si nilipea notice nikamwambia asifungue hapa ndani.
Hapana, wewe ungekuja hata kama ni kwangu.
Nimepea pesa.
Anaona sasa unaona.
Hajanipea.
Viatu yangu iko wapi?
Wacha bwana. Wacha bwana.
Jamaa shida yake ni nini huyu? Wewe shida yako ni nini?
Wacheni hiyo mambo.
Shida ya jamaa nini?
Wewe unafungia watu nyumba.
Akarao mimi siwezi kubali. Huyu
Hapana.
Anafungia watu nyumba huyu.
jamaa hawezi uza kwangu.
Hapana.
Hakuna.
Anafungia watu nyumba.
Hiyo haiwezekani.
Wala
Anafungia watu nyumba huyu.
hakuna jamaa.
Wewe unataka niende wapi?
Ai! Wala jamaa.
Wewe sasa fanya hivi.
Eh.
Wewe enda kwako tutaongea.
Hakuna.
Wacha.
Alafu anapata profit kwangu. Hajalipa rent.
Hapana. Mtu haitishaki mali yake kwa fujo.
Hakuna. Na hapa ni kwangu.
Tena kuna sheria.
Hapa ni kwangu. Karao hata umeanza kuingia ligi hiyo jamaa.
Kuna sheria. Hapana, sio ligi.
Wacha ujinga, wacha ujinga.
Wacha nikwambie vile kunaendaka.
Karao hakuna hiyo, hakuna. Wewe ulisikia wapi hiyo? Wewe ulisikia wapi?
Hiyo iko.
Iko wapi hiyo sheria?
Iko kwa sheria.
Na hapa ni kwangu.
Serikali ya Kenya.
Hata toka kwangu enda, hakuna kitu ile unaongea.
Hapana, hapana kitu kama na umezoea tabia mbaya wewe.
Toka kwangu
Ambia yeye abebe nyumba yake atoe kwangu.
Wewe mzee tabia mbaya wewe.
Nibebe nyumba yako nitoe kwako.
Hebu rudi ndani hii mambo tutaongea pole pole.
Ai, hakuna kuongea pole pole.
Tutaongea pole pole hii mambo.
Mkono mkono.
Hakuna. Hey.
Wewe enda kwako kona.
Katia.
Wewe bwana, tutachukuliwa hatua.
Wewe macho ndakuonea hapa wewe.
Wewe.
Ai, ni sawa tu.
Wewe.
Ni sawa.
Hebu rudi ndani bwana wewe.
Ni sawa.
Wewe enda kwako bwana.
Acha nimalizie kitu yangu.
Nini